Ni maono. Kichwa cha somo kinasema chanzo cha vitu vyote tunavyoviona vinatoka kwenye chumba cha maono, kinatoka kwenye karatasi la maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Naweza nisieleweke, lakini naamini utanielewa. Usihangaike sana. Usiku kuna watu wamehangaika jamani. Hivi kwenye ule mtihani wa usiku kuna mtu hajaelewa jamani? Tumeelewa eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikuwa tunajifunza juu ya imani, lakini kabla ya imani tulileta changamoto kidogo, tukaichanganyua pale, tukaelewa. Amina watumishi wa Bwana. Lakini jana tulikuwa tunajifunza juu ya imani, na leo sijatoka kwenye somo la imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Utanipata tu kwamba bado tuko pamoja, ila nimeluka chanzo. Jana tulikuwa tunaangalia chanzo cha nguvu, unapateje, na hauwezi kufanya jambo lolote nje ya kiwango cha imani. Amina watumishi wa Bwana. Na unapateje imani? Tulikuwa tunajifunza jana. Amina. Na je, ukiwa na imani unaweza ukafanya chochote cha Mungu? Tukagundua hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukagundua kwamba imani pekee haitoshelezi kufanya kazi na Mungu. Amina. Tukagundua kwamba kila mtu ana imani sawa, lakini imani zina viwango. Amina. Tukagundua kwamba kutofautisha kwamba viwango vimetofautiana, mwingine anamkimbilia mgonjwa wa tumbo, mwingine anamkimbilia mgonjwa wa kifafa, mwingine anaenda anamkimbilia mgonjwa wa VVU, lakini mwingine anamkimbilia kichaa. Hawa wote wana imani, lakini kwa nini mmoja anakimbia kumwombea kichaa? Kwa sababu tayari kiwango chake cha imani kipo tu vizuri, ila imani inamwambia nguvu tulizo nazo kwenye kichaa hatuwezi, twende kwenye tumbo. Kwa hiyo tukakuta waombezi wakiwa watano, lazima imani ziwe tofauti. Na ili kugundua kwamba ziko tofauti, tukiwaleta wagonjwa wa aina tano na tukataja magonjwa yao na tukasema karibu mbele, utaona mtu anaponyosha miguu yake, mwingine anaenda, wanapishana kabisa, anamwacha kichaa. Kichaa macho yapo, usiseme kichaa yule msalabu. Yaani kichaa ambaye sasa tayari macho yapo huku. Tulikuta imani na uwezo wa kukuelekeza kabisa kiupole kwamba baba, hapa nguvu ndogo, sisi tufanye huku. Lakini tuligundua kwamba ukitaka imani iingie popote, basi tafuta nguvu. Zinapatikana wapi? Kwenye maombi. Sasa si maombi tu yanayoweza kuleta nguvu. Amina. Maombi mengine yanatosha kula chakula. Amina watumishi wa Bwana. Maombi mengine yanatosha kulalia tu. Sasa unapoingia kwenye hivi viwango vya kumweka mtu huru, usipige yale maombi ya kulalia. Amina watumishi wa Bwana. Unatakiwa utafute poli ambalo ukitulia huko, sasa imani yenyewe itakwambia nguvu tulizo nazo, ngoja tukutane na kichaa yoyote tukamate njiani. Imani inaanza kukimbilia kwa watu wenye matatizo. Ukiona kuna kichaa kalipuka kanisani alafu nakimbia nje, usijilaumu wewe kama wewe, ujue imani yangu imeniambia humu ndani mimi sistahili kukaa. Amina watumishi wa Bwana. Na ndio maana ukitaka kujua Wakristo nguvu ipo, pamoja na kwamba wana imani, waambie jamani, kama kawaida ya mapepo yanapotoka kwa huyu yanaenda kwa huyu. Sasa tunataka tukemee mapepo hapa mbele. Watu wanaoshikwa haja ndogo na kubwa ikwenda nje msururu kama wote, tabaki tu na wengine, wengine anabaki kuangalia mlangoni, sijui kama tazidiwa baba au yule kichaa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo tunataka tuangalie chanzo. Chanzo cha vitu vyote ni maono. Kila kitu unachokiona kimetokea kwenye chumba kimoja kinaitwa chumba cha maono. Amina watumishi wa Bwana. Kila Unachokiona. Na ukitaka kujua kwamba ni kila unachokiona, anza kuangalia hata tu vile ambavyo Mungu alivifanya. Hakuvifanya tu, vilikuwa ndani ya nini? Ya maono. Amina, watumishi wa Bwana. Mpaka anasema na liwe anga. Alikuwa akisia. Yaani kuna sehemu ametulia, amewaza kukiwepo na dunia. Sawa, dunia imeshaumbwa. Ili kusudi kuwepo na mtu hapa atakayeje hapa kunatakiwa sasa mbona ni maji tu? Inatakiwa milima itokee, maji yajitenge au watu hapa. Baada ya kuumba vyote hivi, au nitangulie nini? Nitangulie mtu au nitangulie kuumba hivi vitu? Nikitangulia mtu atakula nini? Nitangulie vitu nifuate mtu. Mtu atavimiliki hivi vitu. Hapa pameenda sawa. Hapa pameenda sawa. Kuja kuona dunia inaumbwa si ghafla kama unavyofikiri. Amina. Ana maono Mungu kwanza ya hiyo dunia, na ipo kwenye ufahamu, imeshaumbika, yani imeshatengenezwa. Anawaona na watu na anaangalia hivi, huyu mtu ni muumbe kwa mfano gani? Iwe kama nyani? Hapana. Iwe kama simba? Hapana. Hivi nikimuumba kwa mfano wangu inaweza ikatokea nini? Kwa kuwa ni wa mfano, vitu vyote nimevitamka, yeye inatakiwa nikanyage kabisa, tope kabisa. Huyu ngoja tu awe mfano wangu. Kabla hujatokea upo kwenye maono na kama kwenye maono, kwenye ufahamu, kwenye mawazo yake angepitisha uwe kama nyani, ndivyo ambavyo ungekuwa. Leo unaicheka nyani, eh? Alipitisha yeye kwamba hii itakuwa nyani. Wewe unajiona mpaka ukijiangalia unamwona Mungu mshamba, eh? Alipitisha yeye akaona uwe mfano wake. Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu alipofanya vyote vilivyotoka humu na vilivyokuwa humu vilikuwa vinampa tabu, lini vinatoka hivi vitu ili niendelee na mengine, lini vitoke? Siku moja akaanza na cha kwanza kikapungua kwenye kichwa, akaanza na cha pili, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, mpaka anaenda kula maisha. Biblia inasema kastarehe, si ndivyo? Hauwezi ukastarehe kama vitu viko humu. Nasikia watumishi wa Bwana? Hauwezi ukafikia kiwango cha kustarehe, kutulia. Utatuliaje wakati viko humu? Na ndio maana mapumziko ya wachungaji mpaka Yesu achukue kanisa lake. Watapumzikaje wakati washirika muda wote wamejaa kichwani? Yaani unamaliza huyu anaingia huyu. Hawajaingia hao wengine nitakiwa wafuate. Umewafuata wengine huku wamekosana. Wengine huku mambo yamekuwa magumu inatakiwa utatue. Wengine huku biashara yake wamefunga mlango anafikiri kama imefunguliwa. Kwa hiyo muda wote mchungaji hapo humu. Muda wa kustarehe kwa mchungaji mimi siuoni. Na ndio maana unakuta wachungaji wakati mwingine mnaimba wenyewe wamekaa. Naweza mkasema wazembe hawa. Ndugu wewe, kilichojaa kinatosha kabisa kuwakalisha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mzigo walioubeba unatosha. Amina, amina. Bwana asifiwe. Kwa hiyo chanzo cha vitu vyote ni nini? Ni maono. Mtu yoyote mwenye maono leo lazima maono yamletee matokeo. Hakuna matokeo kama hakuna maono. Na Mungu anapokuja kwako haongezi chochote kama hajayaona maono. Mungu ana uwezo wa kukusaidia pale unapokuwa na maono, ndipo anapoanzia Mungu. Mungu haanzi na mtu yoyote kama hana maono. Haanzi. Mungu haanzi. Kwa Mungu anaanza na mtu ambaye ana maono yanamsumbua. Huyo Mungu ndiye anayeanza naye. Lakini kwa mtu yoyote ambaye hana maono, Mungu haleti matokeo yoyote wala haanzi na chochote. Maono yasipoongezeka, matokeo hayaongezeki. Mungu Haongezi chochote kama maono hayajaongezeka. Achana na maono ya kwanza. Maono ya kwanza Mungu anakusaidia uyapate. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapopata maono ya kwanza, Mungu anakujalia vitu kwenye maono ya kwanza. Sasa ili vitu viongezeke, Mungu anaangalia wewe unaongezeje maono. Kwa mfano, Mungu amekusaidia kukuletea maono ya kupata wokovu. Unajua wokovu hatupati kama muujiza. Wokovu ni mpangilio kamili wa Mungu mwenyewe, na ndio maana neema ni juhudi ya Mungu kumtafuta mwanadamu. Lakini baada ya neema kumkuta mwanadamu ikamweka hapo, kinachofuata ni juhudi ya mwanadamu kumtafuta Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neema ni juhudi ya Mungu kumtafuta mwanadamu, na ndio maana Biblia inasema kumbuka ulipoanguka kisha ukatubu. Maana yake nini? Neema ilipoanza kukutafuta kwa mara ya kwanza ilikuwa ya Mungu mwenyewe na haikupepesa, ilikukuta. Ilipokuweka huru, yeye Mungu akaichukua ile neema akakuachia neema ya ulinzi. Kuna neema ya ulinzi, neema ya wokovu, neema ya vitu, neema. Kuna neema na neema na neema na neema mbele za Mungu. Amina. Lakini neema ya kwanza Mungu anaileta imtafute mwanadamu. Ikishampata, Mungu anaachilia wewe mwanadamu umtafute Mungu. Na ndio maana leo hii mtumishi, usiseme yeye ndiye aliyeniokota kilabuni, atajua yeye mwenyewe. Akisha kuokota kilabuni anakuweka kanisani, anaachilia wewe umtafute. Ndio maana leo Mungu anatafutwa, mnasikia? Nenda mlimani utawakuta watu wamelala siku 3, 4, 5, wiki, mwezi, wanamtafuta nani? Hawasemi neema inatosha mimi kukaa nayo hapa nyumbani. Hawasemi hivyo. Neema ya Mungu ikikusaidia kukutoa basi. Sasa basi, neema ya Mungu ikishakuletea wokovu, imeshaleta kitu cha kwanza. Amina. Sasa ili uendelee kupata vitu ndani ya huo wokovu, unatakiwa kuwa na maono. Unatakiwa kuwa na maono. Mungu anapokutembelea, anapoona maono ndani ya ufahamu wako, ndipo anapoleta jambo jipya na matokeo mapya. Kwa sababu maono yanapokuja, hayaji maono kukaa na hayaji maono kukutesa. Maono yanapokuja kwa mwanadamu yanaanzisha fursa, yanaanzisha kazi. Sasa unapokuwa umepata maono, unatakiwa kuingia kazini sawasawa na yale maono yalivyokuonyesha. Na kama utashindwa kabisa kujua haya ndiyo maono, utabaki na kile kitu kimoja ulichokipata, hata kama una uwezo wa kufanya kazi, hata kama una uwezo wa kufanya jambo, hauwezi kufanya jambo lolote kama maono hayapo kabisa. Hauwezi. Na ndio maana ukiona mtu aliokoka ameenda ameingia kwenye kikundi cha maombi, ni maono mapya. Mungu anapokuja kwa mwanadamu ili amsaidie, anakuta ametoka katika ile hali ya mimi nimeokoka, ameanza kutafuta kikundi cha maombi kiko wapi. Ana maono ya kuingia kwenye kikundi cha maombi. Mungu anakuja kumsaidia kwenye yale maono ya kuingia kwenye kikundi cha maombi. Atakapoingia kwenye kikundi cha maombi, anaikuta kazi ya kufanya ndani ya kikundi cha maombi. Atakapofanya kazi ndani ya kikundi cha maombi, kitaleta ile kazi, italeta matokeo. Ile kazi anayoifanya kwenye kikundi cha maombi itakuja imletee nini? Matokeo. Hauwezi kupata matokeo kama hauna maono. Na Mungu haleti na haongezi chochote kwa mtu ambaye hana
Maono.
Maono yoyote, usikae tu na maono. Maono ukiwa nayo ni Mungu kayaleta ili yasababishe cha kufanya. Haijalishi ni maono yanakuonyesha kufanya nini, lakini hakuna maono yanayosema hapa kaa. Maono yoyote yanapokuja yanaleta shughuli. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine anasema kwani, sikiliza, mtu yoyote anaposema sasa ninaona nioe, anaona akikaa pale pale atapata mke. Ameona kweli maono yanasema fanyeje? Oe. Amina, watumishi wa Bwana. Sasa akae pale pale. Sasa maono yanapokuja yanakuelekeza kwamba umri umefika, inatakiwa kuoa. Unatakiwa kuingia kwenye majukumu ya jinsi gani naoa. Unapoingia kwenye chumba cha jinsi gani naoa, unatakiwa kutafuta watu waliooa au kumtafuta baba yako akuelekeze wanavyooa. Bwana Yesu asifiwe. Usibaki na maono. Yaani umri umefika, uko hapa hapa. Yaani mimi nisije nikazeeka. Uko hapa hapa. Yaani mimi sijui nifanyeje au nioe tu hivyo hivyo. Mwishoni kama hauchukui jukumu baada ya kupewa maono, shetani akikukuta bado unajikanyaga na maono ya Mungu, anabadilisha maono yake. Jamani, amina. Ibilisi na yeye huwa ana maono. Akikuta umepewa maono husogei mbele, anakuta bado ni mzembezembe kwenye maono ya Mungu, anakuja na maono yake. Na shetani haji na maono ya kizembe. Shetani anapokuja na maono yake, anakuja juu. Anaweza kukushauri siku moja na ukaoa siku hii. Utaoa wapi? Anajua yeye. Ila utaoa siku hii. Utamuoa nani? Anajua yeye. Ila utamuoa siku hii. Jamani, kama naeleweka, mpigie Yesu Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu akikupa maono anategemea kuona matokeo mbele. Lakini kwa nini anategemea matokeo mbele? Maana maono yamekusha kukupa kazi ya kufanya. Maono hayaji ili ukae. Ukikuta mtu yoyote ameokoka amekaa hana maono. Ukikuta mtu yoyote ameokoka amekaa haendelei na chochote, huyu mtu hana, na kama anayo ameyakalisha. Na huyo ni hatari. Kama ni pastor umesogeana naye, kuwa makini sana na mtu mwenye maono alafu hayaendei maono. Mtu ameambiwa na Mungu unatakiwa ukachunga, alafu haendi, alafu bado naye hapa. Unatakiwa kuwa makini sana, kwa sababu maono Mungu anaposhuka anataka uanze kuyatendea nini? Uanze shughuli, anza taarifa. Baba, mimi najisikia, naona kitu hiki, naona. Umeona nini mwanangu? Nimeona nikihubiri, nimeona nachunga ng'ombe, nimeona. Hata anayeoa tu utaona maono. Nimeona baba, nimeona. Naongozana naye kabisa, ananisaidia dukani. Nimemuona. Sasa baada ya maono ndipo kazi inaendelea. Amina, watumishi wa Bwana. Sasa muulize jirani yako, una maono yoyote? Anasema anayo. Mwambie umeanza kuyatendea kazi au umekaa nayo? Yeyote ambaye hajaanza ana hatari, kwa sababu mbele tu kidogo shetani anambadilishia, anampa ya kwake. Haya ya Mungu wewe umegoma, ngoja nikupe ya kwangu. Mungu anasema ukahubiri utaki, shetani anakubadilishia, unakuwa mlevi wa kutosha. Twende kilabuni huko sasa unakolewa, ni mwendo wa muziki. Unaona walevi wengine hawatulia kwenye viti, akishapiga tu mbili, ni mfano wa Roho Mtakatifu. Kisha vishwa tu Roho Mtakatifu haukagi chini. Unaelewa? Wote wenye Roho Mtakatifu penye kumsifu Bwana wanakaga chini. Kiona ibadani kila unaposifu wenzako wewe unakaa kama boss, sio kwamba unaumwa, sio kwamba hujui kucheza. Hatuna ambao hawajui kucheza kabisa, kuta wako mbele hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida ni kwamba tayari yule wa kukuchangamsha. Biblia inasema Roho Mtakatifu analeta roho ya kuchangamka, si ndivyo wapendwa?
Lakini pia nilienda msiba fulani na shemeji yangu. Shemeji yangu kumba na kunywa bwana. Tuko msibani kule, mwanzoni ametulia, tunapiga stori vizuri. Anasema jamani, huku hawaimbagi msibani. Anauliza, anazunguka huko anakunywa. Ilipoenda hapo alichukua dumu yeye mwenyewe, alianza yeye nyimbo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema msilewe kwa mvinyo bali mjazwe Roho. Yeyote aliyejazwa Roho utamwona hata kucheza kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ingie kazini. Maono yasipoongezeka matokeo hayaongezeki. Ukiwa na maono ya aina moja, amina mtumishi wa Bwana, matokeo yanakuwa ya aina moja. Ukiwa mhubiri, usipendelee kusoma kitabu cha Mithali tu, utakuwa na injili ya Daudi tu, ya Sulemani tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukianza tu na Zaburi ya Daudi hiyo hiyo kila siku, utakuwa na injili ya Daudi tu, yaani matokeo mapya hayapo. Na ndio maana tunasoma Mwanzo mpaka tunagonga agano, agano, agano. Nini lengo? Ili niwe natoa matokeo mapya, ili niwe naleta matokeo mapya, kwa sababu maono mapya yanaleta matokeo mapya. Maono ya zamani yanaleta matokeo ya zamani. Haleluya. Ukiwa na mke tangia unamuoa bado unaishi naye kama kipindi unaoa, hauoni matokeo mapya kwa huyo mke. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi ukayaona matokeo mapya kwa huyo mke. Unatakiwa kuona maono jinsi gani huyu mke tumekaa miaka mitatu, hii ya nne akaeje? Ameshona sana, hii ni gauni ya kwenda hivi, si ndio? Ngoja nimbadilishie vazi. Sasa naanza vazi kwenye maono, naanza kuliona nini? Wewe mwenyewe mwenye mke, na ndio maana tunawaachia sana wanawake wanashona yoyote ya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ndio mwenye naye. Kwa hiyo nikiamua kusema sasa huyu ataniletea matokeo ya zamani muda wote, ngoja nibadilishe. Mama, twende, nimeliona vazi la kushona leo. Ambia fundi pima huyu. Pima, pima, pima. Sawa, sasa nimeona kwenye maono anatakiwa hili hapa lishonewe hapa karibu. Alafu hapa utaweka kama kamfuko, alafu utafunika. Alafu huku litakuwa kama pana, huku litakuwa kama linabana. Alafu lisiwe kama ndio lile la kuvuta na anatembea hivi. Ehe. Oh, haya amevaa sana, haya amevaa sana. Nimeliona. Na kama unaongozwa, Mungu hawezi kukuonyesha kitu ambacho kitampoteza nani? Mke. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, haleluya. Natoa tu ni mifano michache. Natoa tu ni mifano michache, lakini unatakiwa kujua kwamba wewe hapo ulipo kama ni baba unatakiwa kutafuta sana maono. Lakini maono yana njia ya kuyapata. Huwezi ukayapata maono yote ya huu ulimwengu, ya kazi ya Mungu hivi hivi tu umekaa hapo utayaona maono. Sio wote wanaoona. Na kwa nini sio wote hawaoni maono? Sio wote wanaoingia kwenye majukumu, kwenye chumba cha maono. Kuna vyumba rasmi vya maono. Amina. Hebu nivitaje haraka haraka vyumba vya maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi inasema njia tano za kuleta maono. Njia tano za kuleta, maana wengine hapa walianza na kesi. Sasa mimi sielewi, sijawahi hata ona. Sasa naanzeje kuona? Kuna njia tano hapa. Ukizingatia hata moja ndani ya hizo tano, kesho unaanza kuwa na maono. Bwana Yesu asifiwe. Ukazingatia hizi njia za kupata maono. Na Mungu ni wa huruma sana. Hata kama zamani waliokuwa wanaona maono sio watumishi wote, lakini tulipopata Roho Mtakatifu tumefunuliwa yote. Amina. Maadamu tu una Roho wa Bwana na umeingia kwenye hivi vyumba vya jinsi gani unapata maono. Ukiingia ndani ya hivi vyumba vitano ukaingia kimoja, Lazima upate maono ndani ya hivi vyumba vitano. Yawezekana mpaka saizi umefika hapo haujapata kuona maono yoyote kwa sababu haujawahi ingia chumba chochote kati ya hivi vitano. Amina. Lakini mara tu kama utakuwa makini usikilize hivi vyumba vitano vya maono, utakapoingia viwili vitatu, ukitaka maono mengi ingia vyote, ukitaka maono machache ingia hata chumba kimoja. Lakini kuanzia leo shika hata kimoja hata viwili, vitakusaidia sana jinsi ya kupata maono. Haleluya jamani, haleluya! Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haya, njia ya kwanza ya kupata maono. Ukitaka kupata maono unatakiwa kuwa msoma maandiko. Unapoingia tu kuigusa ile Biblia, unapoisoma Biblia haisomwi na macho hapo ikabaki kwenye macho. Amina. Biblia unasoma inaingiza, inakoingiza ndio kwenye maono. Biblia unaposoma inaingia, inakoingia ndio chumba cha nini? Cha maono. Kwa hiyo utakaposoma Biblia umesoma alafu haujakimbia kimbia nayo, unapoanza kutafakari, ile kutafakari na maono yanakuja hapo hapo. Yaani lile andiko kisha lisoma tu. Kwa mfano Kumbukumbu 8:18 anasema, bali mtamkumbuka Bwana Mungu, maana yeye ndiye awapaye nguvu za kupata utajiri, ili kuliimarisha agano lake kama alivyoagana na babu zenu kama hivi leo. Amina. Ukishasoma pale, tulia, anza kuingiza, bali nitamkumbuka. Kumbe kuna wakati naweza nikajisahau. Kumbe natakiwa kumkumbuka Bwana Mungu wangu, ndiye anipae nguvu. Mimi nikafikia nafanikiwa kwa sababu nakula kwangu nalala kwangu, kumbe yeye ndiye anayenipa nguvu za kupata utajiri. Mimi nikajua utajiri huu ni juhudi, nimefanya kazi kwa bidii sana mwaka huu. Sasa tena kumbe Mungu ndiye anayenipa nguvu za kupata utajiri. Aya, nitamkumbuka sana, nimkumbukeje? Maana yake kati ya vitu nilivyovipata kwenye utajiri wangu, inatakiwa kuna kitu nimkumbuke kwenye madhabahu yake. Maana anasema ndipo mtakapoliimarisha agano. Sasa kuimarisha agano, nitaimarisha agano la Ibrahimu wakati yeye alienda. Agano la Ibrahimu ilikuwa ni kujenga. Pale kanisani panahitaji ujenzi. Kwa hiyo unaanza kukuta andiko linakuletea maono sasa. Unaanza kuona cha kufanya. Amina. Unaanza kuona cha kufanya, sema kweli nikivuna tu nichukue hata 200,000 nipeleke kanisani ili nionekane nimemkumbuka Bwana Mungu wangu. Amina, watumishi wa Bwana. Hayo maono yanakuja, yamekupata wewe, umesoma na umetafakari. Kuna watu wanasoma Mwanzo mpaka Ufunuo, hawatoki na maono hata aina hii. Ufunuo. Nasoma Biblia mimi, baba niko nasoma maandiko. Kesho baba nilikuwa nimetulia, nimeona umenitafuta, nilikuwa nasoma maandiko. Miezi miwili muulize. Mwanangu, hivi kitabu gani kile kinachosema watalia na kusaga meno? Hicho baba kipo kwenye Biblia humu. Kipo? Ni neno la Mungu hili. Manake alikuwa anasoma Mwanzo mpaka hajapata maono wala hajatunza chochote. Na andiko lenye kukuletea maono haliingii siku moja na kukupa siku hiyo, lazima likusugue sugue. Na Mungu akitaka kukupa maono kupitia andiko hilo halipitishi ghafla ghafla. Kuna maandiko mengine utakuwa limepita, unasoma linapita, lenyewe linajirudia, uniga linajirudia, ukienda linajirudia, upo shambani linajirudia, unafanya kazi dukani linajirudia, unaosha vyombo linajirudia, unataka uimbe kawimbo wakati unafua nguo linajirudia. Likijirudia mara kadhaa, unaposimama Sasa kugeuka kwamba hili andiko kwa nini limejirudia mara kwa mara, ndipo utakuta ufunuo unakuja. Ufunuo unakuja. Na baada ya kuleta ufunuo, Mungu akishajua ufunuo umepata, anategemea matokeo mbele. Hapa kazini anajua tayari utaingia. Amina. Yeye anakaa mbele anasubiri matokeo. Na ndio maana ili akuletee maono mengine na matokeo mengine, lazima haya aliyokupa aone matokeo yamefanyika. Kuna watu tunakimbia kimbia, na ndio maana hata maono ya kwanza hayajazaa matunda kwa Bwana. Na ndio maana tunahamahama na maono. Leo nataka niwe mhubiri mkubwa, unakuta kama panashindikana. Leo ukikaa kidogo, nataka niwe mwimbaji mkubwa, unaona kama hapaendi. Sasa nataka nichunge kanisa kubwa, unaona kama hayaendi tena. Kwa nini? Hautulii kwenye maono ambayo Mungu amekupa mara ya kwanza. Mungu ni wa utaratibu. Amina, watumishi wa Bwana. Alafu Mungu akipangilia mambo yake yananyooka. Umewahi ona rula eh? Umewahi ona rula jamani, tunainyosha mistari. Mambo ya Mungu yamenyooka kama nasema, naweza nikasema tusifananishe, ni zaidi ya sasa kama rula imenyoka vile, mambo ya Mungu yamenyoka zaidi ya nini? Kwa hiyo usiseme mimi nimeona uimbaji kama sio wangu, hebu ngoja niingie kwenye mahubiri. Niliona mhubiri mmoja wakati anahubiri alipewa 50,000 madhabahuni. Kuna kutu na hama maono haya unahama, hujaleta matokeo. Mungu anachoangalia sio kujitapatapa hapa. Mungu anachoangalia ndani ya yale aliyokupa ya kwanza, matokeo yako wapi? Mbele yako matokeo yako. Na ndio maana watu mpaka leo anajikanyaga eneo moja kule matokeo. Sikiliza, waliokaa kwenye vyumba vya mitihani wanaelewa. Amina. Ukipewa mtihani unapewa na muda. Mtihani huu tutamaliza ndani ya dakika 30. Unaanza kucalculate. Wajanja wanafanya hivi. Akiona kitu ameenda akiendi, ameenda akiendi, ni swali la tatu, anarudisha nyuma, anaingia la nne. Jamani, amina. Amina. Ataenda, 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 matokeo yapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini kwa Mungu haipo hivyo. Mungu akikupa maono ya kwanza, anategemea kuona majibu maono ya kwanza. Haleti maono mengine kama una maono mengine au yale ya kwanza haujaonyesha matunda. Haleti. Mungu haleti. Na ndio maana Mungu ana watu wengi. Akija kwako akikuta tangia akuachie maono ya kulima, una miaka 5 bado nalima, haujajenga bado nalima, familia haijapata unafuu bado nalima. Anakuja naangalia una maono mapya, anakuta bado unaweka mbegu, pamoja na kutokuonekana matokeo mbele. Anarudi nyuma, amekwama wapi? Anakuta bado yani maono mengine hauna. Maana yako umeferiwa nini? Ulichoferiwa wewe, cha kwanza kwenye maandiko hujapita. Kama ungepita kwenye maandiko ungeona maono mapya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukitaka upate maono, cha pili, utapata maono kupitia Roho Mtakatifu. Utapata maono kupitia, sikiliza, mtu yoyote aliye na Roho wa Mungu ndio mwenye maono ya Mungu. Na mtu yoyote ambaye hana Roho wa Mungu hawezi kumiliki maono ya Mungu. Utasema mbona kuna watu hawana roho wanatusaidia kanisani? Ni kweli, ndio maana umesema wanakusaidia, ila hawapo ndani ya hayo maono. Mungu anadili na mwenye maono, hadili na wanaomsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haleluya. Anadili na aliyempa maono. Na ndio maana kama Mungu amekupa maono ya kuchunga, wewe ndio mchungaji na wewe ndio mnayejuana, na matokeo ya kuchunga kwako anataka yaone mbele. Swala la kusema mimi Mungu nimeshindwa kuendelea, nimekuta hawaji.
Nimeenda pale Mungu, nimekaa, nimekuta wapendwa hawaji, nikaamua nilale tu nyumbani huku. Kafunga kanisa. Mungu anasema niliwapa wao, mimi nilikuweka wewe, tulipatana kwenye maono, Bwana utakuwa unachunga. Na wala hatukupatana na kuletea watu wangapi? Hatukupatana. Saa ngapi? Hatukuelewana. Au wakati unayaona maono, uliona siku ya kwanza na kuletea watu 20. Sasa mbona umekuwa na haraka na kuyaona na kuyaacha maono yangu? Sikupi mengi. Ndio sasa mtu anaacha kuchunga, anasema nataka niwe mwimbaji. Ule uimbaji sio maono ya Mungu, ni yake. Kuna maono ya Mungu, kuna maono ya mtu, kuna maono ya shetani. Maono ambayo ni magumu kuyaanza ni ya Mungu. Maono ambayo ni rahisi kabisa kuliko yote ni ya shetani. Maono yenye kujitia moyo ni ya kwako. Ya, lakini Mungu atakuwa naona sinafanya. Yaani hayo ni maono yako na yanakutia moyo wewe. Mungu si ataona na nafanya. Unakuta mtu ameacha kwaya, si ndivyo? Amevamia kufagia. Lakini Mungu si atakuwa naona mimi kwenye kwaya naona wananikwaza sana. Kwa hiyo nimeamua nikimbie kufagia. Sikiliza. Mungu akikuweka kwenye maono ya aina yoyote, kama uliyakubali na ukaingia, uwe tayari kupambana na changamoto zitakazokupata ndani ya maono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ni mwalimu wa kwaya na mmepatana na Mungu, uwe na maono hayo, na wakati unaendelea nayo ukapata changamoto kwenye ualimu wako, usihame ualimu. Na ni heri ukarudi kwa Mungu mwenyewe ukamwambia, Baba, nafanyaje? Mbona inaonekana kwaya hainipendi? Mungu ndiye akwambie, mwanangu, tatizo ni wewe, na sikuruhusu kutoka hata kama wanakunyanyasa. Unamuuliza Mungu, tatizo gani? Wewe ni mwalimu wa kwaya, unakuja umechelewa kila siku kwenye kwaya. Wewe ni mwalimu wa kwaya, kila wakitangaza mchango hauchangi mwenyewe. Wewe ni mwalimu wa kwaya, lakini kwenye simu yako namba za simu nyingi, mwalimu wa kwaya. Na wanakwaya wote unachukua namba na hauna hata mpango wa kuombea kwenye hizo simu. Za nini zote? Ni mwendo wa usiku mwema, mchana mwema, nimekuona pale kona umependeza. Yaani ndio maono ambayo Mungu alikupeleka kuwa mwalimu wa kwaya. Wanapendeza wanakwaya, wanakuhusu nini? Ulitaka wewe wachafu ili? Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tusome angalau kitabu. Tusome baadhi ya kitabu. Eti watumishi wa Bwana. Tuanze na Mithali. Mithali 29 na 18. Mithali 29:18. Alafu mwingine afungue Yeremia. Yeremia 10:17. Hebu tusome kwanza watumishi.
Mithali 29 mstari wa 18, nasoma katika jina la Yesu.
Amina. 29:18.
Pasipo maono watu waacha kujizuia,
Pasipo maono hawa watu sio ng'ombe. Jamani, Biblia hapa tu tunasoma vizuri eti. Ng'ombe hushindwa kujizuia. Pasipo maono watu, sema mimi mtu, kama sina maono siwezi kujizuia.
bali anaheri mtu yule aishikaye sheria.
Amina, mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Pasipo maono watu wanaweza wakashindwa kujizuia, lakini pasipo maono watu hawawezi kufanya chochote. Mtu yoyote mtumishi, unapoona anafanya jambo halijatoka hivi hivi, limetoka kwenye. Ukimwona mtu anajenga, sawa watumishi, hajaamuka tu anunue tofali, ana maono ya ujenzi, amekaa ameplani nyumba yake iko humu, Anaviona vyumba vya maombi. Ndio maana wakija mafundi anasema nyumba yangu itakuwa hivi, itaenda hivi, hapo patakuwa na chumba na sebule. Unamwambia kwa nini sebule isikae huku? Anasema huku ndio wanakotokea. Tunaona geti natengeneza kule, nataka kila anayegonga geti niwe namuona. Ndio maana naweka hapa sebuleni, alafu sebule imekaribiana na geti. Mimi sitaki mtu anagonga sielewi ni nani, alafu nime huko. Kwa hiyo maono yangu, unaona maono sasa, yaani nyumba hii ipo kwenye nini, haijaanza, ila anaiona kabisa, anaiona. Anasema hapa hapo kutakuwa na korido, unaingia hivi, unaingia sebuleni, alafu unaingia huku ni chumbani kwangu. Wanasema kwa nini chumba kisiwe? Anasema sitaki mimi mtu aingiage sebuleni alafu ajuage nalala hapa. Nataka niweke korido. Mtu akiingia anakuwa haelewi nalala chumba gani. Sasa wewe nyumba uliona wapi? Jamani, angalieni ramani. Wanatakiwa wasijue umeiona wapi, ila wewe ndio unayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu kwenye hizo ramani, yeye yupo tu atakusaidia, ila anachotaka aone imeshajengwa. Anataka kuona matokeo. Amina, watumishi wa Bwana. Kwa Mungu haleti kitu kingine kama maono ya kwanza hujayatendea kazi, haleti maono mengine. Na ndio maana hauwezi kuanza ujenzi wa nyumba nyingine ya kupangisha kama ile ya kwako haijaisha. Kwa nini? Mungu hakupi maono ya kuendelea kujenga nyumba za kupangisha wakati ile ya kwako hujaimaliza. Wageni wakifika wanakaa kwenye lile vumbi. Wageni hao. Amina, watumishi wa Bwana. Anajibu, Alafu sasa Mungu anaona kabisa wageni wangu wanateseka tena, nataka haleti maono mpaka atakufarakanisha na wapangaji kabla una nyumba. Anataka mpaka utimize ono la kwanza. Mlilopatana mumalizane kwanza. Tunajifunza kipawa pekee hakitoshelezi. Lakini pamoja na kwamba kipawa pekee hakitoshelezi, Mungu haleti kipawa kinachoinuka zaidi ya cha kwanza kama cha kwanza hakijafanya kazi. Haleti. Yaani kile utakaposema sasa nataka nianze huduma, rudi kwenye huduma yako. Na ndio maana leo hii hapa tukisema wewe una huduma gani, hata kama hujahudumu miaka 5 utasikia mimi mwalimu. Kwa nini? Tangia uachage walimu, Mungu hajaleta uinjilisti. Tangia uachage walimu, Mungu hajaleta uimbaji. Kwa hiyo unabaki mimi ni mwalimu. Kwa nini? Mungu hajaleta maono mengine wakati haya hujayamaliza. Lakini mtu yoyote ambaye alipopata maono ya walimu akaendelea nayo na kipawa cha walimu kimepamba, huduma imestawi, huyu ndio unakuta akisimama kuabudisha, utasikia, utafikiri sio mwalimu. Kwa nini? Mungu ameleta maono ya kuabudisha yafanane na huduma yake ya Injili, ili anapofika sehemu asihangaike wa kuabudu. Maana siku hizi sasa Mungu kama watu hawakai sawa, wachungaji watapewa vyote. Nakutana na washirika, mimi mwimbaji, haeleweki hata kwenye kuimba. Mimi ni mwinjilisti, haeleweki hata kwenye uinjilisti. Mimi baba ni mwalimu, haeleweki hata kwenye walimu wake. Mimi baba naona huduma ya kitume, ukimpeleka akafungue popote, anarudi anakimbia, baba kazi ngumu eh. Hivi kumbe baba mnajitahidi hizi kazi. Mimi naona nifunge kwanza nitafute hela. Nimegundua ile kazi nataka hela. Kazi nataka hela eh. Muulize Yesu wakati anaanza. Alianza na hela. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukipewa maono na Mungu, acha kuuliza, acha kujiuliza mwenyewe naanzeje. Muulize aliyekupa maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu hakupi maono kama yanahitaji mtaji, hakupi maono ya zaidi ya mtaji wako. Kama maono uliopewa yanahitaji mtaji, haleti maono yaliyo zaidi ya mtaji wako.
Mungu akitaka kukupa maono ili uyapeleke kwa kasi na akupe maono mengine, uendelee kumletea matokeo ndani ya maono, anakupa maono yanayofanana na mtaji wako. Na kama maono ambayo Mungu anakupa hayahitaji fedha, hayahitaji mtaji, Mungu atakupeleka popote anapotaka, ila kazi zote atafanya yeye. Twende kwa Nuhu. Nuhu alitokewa na Mungu akaambiwa, Nuhu, jenga. Soma pale kitabu, rudia hata mara 10. Unaiona bajeti yoyote ya mbinguni kwamba malaika walikaa wakasema tutachangia simenti na wewe Nuhu utatoa kwenye familia yako na hivi ili lidudu lisimame? Walitoa mbinguni? Walimpa maono ya ndani ya mtaji wake. Na wakupewa maono alikuwa sio Nuhu tu, sawa eh? Wakupewa yale maono ya kujenga safina walikuwa wengi, ila ndani ya hao wengi, wengine walikuwa hawana uwezo wa kuyapokea maono ambayo yatahitaji mtaji wa familia wakati kazi ni ya Mungu. Wa Mungu akaangalia moyo ulioko tayari kwamba nitakapotua maono yangu huyu Bwana hata niuliza, alafu nina uhakika yataenda kwa sababu hata vitu anavyo. Na ndio maana Mungu haweki agano lake na mtu mwenye roho ya umasikini, ila Mungu ana uwezo wa kuweka agano lake na mtu maskini. Hapo jamani, nifafanue kidogo eh? Mungu hawezi kuweka agano lake na mtu mwenye roho ya umasikini, lakini Mungu yuko tayari kuweka agano lake na mtu maskini. Tofauti ya mtu maskini na mwenye roho ya umaskini. Mtu maskini ni yule ambaye uwezo wa kuvitumia vitu kitajiri anao, lakini hana. Yaani ana uwezo wa kuviplani vitu hata mkimpa akaviplani vizuri, ila hana. Huyu ni maskini. Amina. Na siku zote wala usije ukamwogopa mwenye roho ya umasikini, muogope mtu maskini. Maskini akipata kiinua mgongo anaenda haraka sana. Mwenye roho ya umaskini hata angepata kiinua mgongo bado ataiendesha ile mradi kwa kimasikini sikini. Na nifafanue kidogo. Tunapozungumza umasikini na roho ya umasikini, utofauti wake ni huu. Kuna watu toka asili ya babu zao, toka asili kwenye familia yake, toka asili anazaliwa amevalishwa roho ya kimaskini. Na tunapozungumza roho ya kimaskini, hatuzungumzi mtu asiye na vitu, hapana. Tunazungumza mtu mwenye vitu kabisa, ila bado anaishi maisha ya kimaskini. Huyu ana roho ya maskini. Lakini mtu maskini ukimpa vitu ana uwezo wa kuplani na akasogea mbele sana. Lakini mtu mwenye roho ya umaskini hata angepata bilioni zinazotosha kufungua sheri, hawezi kufikia kufungua sheri, kwa sababu roho ya umaskini haimuonyeshi mbele. Roho ya umaskini haimuonyeshi. Na ndio maana unamkuta kijijini ana ng'ombe 28, lakini angalia maisha anayoishi. Yuko hapa hapa mjini ana duka limejaa, twende kwake, angalia maisha anayoishi. Ukiona mtu ana fedha alafu maisha anayoyaishi, anaishi kama ombaomba, anaishi kama mtumwa, anaishi kama amewekwa dukani, utamwona tu hata vaa yake amevaa kama amewekwa, hata kula kula kwake, yani asubuhi ana duka huyo, anamiliki. Utasikia naomba kanda ya 500, kanda ni 700 baba, sasa nichotee kidogo tu za 500. Huyu hapa Masikini, na umasikini huu ni ngumu kuuacha kama haokoki, kwa sababu ni roho. Kwa sababu ni nini? Kuwa makini unapoendelea kuishi, una vitu gani? Na Mungu anapompa mtu vitu, hampi mtu vitu vimtese. Mtu anapokuja kukubariki, mtumishi wa Bwana, anakupa akuone una enjoy maisha. Mungu anafurahi sana akikupa fedha, anaona inatembea, inasaidia ndugu zako, watoto wanasoma, samaki na megebuka ndani, kafiriji kamejificha, maji ya kunywa ya kopo.
Chota ya mtoni. Unakuta unanunua chenga. Unanunua chenga bila mchele, kaptula za nini?
Jamani, haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo roho ya umasikini ni mbaya kuliko umasikini. Ni bora ukawa masikini, lakini sio na roho ya umasikini. Masikini wengi akitoka kwenye umasikini anaishi maisha ya kifahari kuliko yule tajiri. Wewe angalia mtu anajiratibia taratibu zake, akishapata tu kazi kakupata sijui shilingi ngapi, utakuta ameweka bajeti. Mimi sitaki kujitesa, asubuhi nitakula supu, nyumbani nitaiacha shilingi ngapi?
Wanyakyusa hoye!
Ya, amina watumishi wa Bwana. Haleluya. Jamani, amina. Sasa watu ambao hawanaga maono mapya ni wengi wenye roho ya umaskini. Hawa watu huwa hata akiokoka, kama hajaikemea roho ya umaskini, ni ngumu sana kupewa maono mapya, na hata akipewa ni ngumu sana kuyapokea. Sio kwamba hawapewi, wanapewa ila hawapo. Maana Mungu anakwambia, mwanangu, umeuza sana duka hili, nataka duka umwachie mama. Sasa uanze kununua mipunga, uwe unapeleka Mbeya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeye anaanza kuangalia mipunga ikibakia kwenye gari ikianguka,
Anatanguliza hasara.
Umezoea duka hapa. Anamwambia Bwana, sikiliza, badilisha mfumo. Sasa hata kama angeenda, kwa sababu hapa kuna njia tano, naomba nizitaje alafu tuangalie. Amina watumishi wa Bwana. Njia za jinsi gani unapata maono? Amina. Kuna watu wengine hamna maono kabisa. Nataka niwatajie hizi njia. Ukizifuata unaenda kuwa na maono.
Ndio. Amina baba.
Njia ya kwanza tumesema kupitia neno. Wasoma maandiko wote huwa wanakuwa na mafunuo, wanakuwa na maono. Amina. Nenda kafuatilie msoma maandiko yoyote kama amekwama sehemu moja. Biblia ina uwezo wa kumtoa mtu kama amezingatia. Utajiri mwingi umenenwa kwenye Biblia na ni ahadi ya Mungu. Amina watumishi wa Bwana. Huku tunakovaa, tunakosifu kote tunakukuta wapi? Humo. Kwa mtu yoyote msoma maandiko utakuta ana maono mapya na lazima yalete matokeo. Njia ya pili, kupitia Roho Mtakatifu. Mtu yoyote mwenye Roho wa Bwana lazima awe na maono mapya, kwa sababu Roho anakaa duniani na mbinguni. Anapokaa duniani anaangalia anahitaji nini, anapoenda mbinguni analeta mafunuo, analeta maono. Amina watumishi wa Bwana. Maana yake ameenda mbinguni, ameenda wamejadiliana na mbingu, wamekuta mimi hayo maono nina uwezo wa kuwaletea matokeo. Na ndio maana paka leo hii unaweza ukakaa kanisani hapa, kuna watu wanakujadili hapa, tunataka tumweke mtu fulani asimamie hii, akae nani? Wanamtaja Hamisi, wanasema lakini yule, wanamtaja sijui Abeli, wanasema lakini yule. Tuko hapa, inawezekana huko tunajadiliwa. Amina watumishi wa Bwana. Lakini kwa nini tunajadiliwa? Kujadiliwa kwa hapa duniani hakujaanza hapa. Mtu yoyote anayefanikiwa katika roho kweli pasipo kupita njia za chocho, huwa mbingu lazima zikae kikao. Mbingu zikikaa kikao, zinaangalia tunaenda kupeleka hii sheri kwa nani? Kwa mtu fulani. Haya maono je, atayapokea? Yuko tayari kuyapokea. Na akiyapokea, atakapokuwa anapata faida kwenye sheri, tuone huku nyuma, tangia anapata duka amesaidia wangapi?
Ametoa vingapi?
Ametoa vingapi? Wanajadiliana mbinguni, sio dakika mbili, wamekaa kikao kwa ajili yako. Amina. Na ndio maana mimi huwa nasemaga hata sisi hapa kufika, amina watumishi wa Bwana, hata unaponiona mimi nimesimama mbele ya madhabahu hii, wakubwa wangu wamekaa hapo, si ndivyo? Nimesimama naongea habari za Mungu. Amina.
Sio kwamba najua sana, ila mbingu zimekaa, zimejadili, zimeona ngoja asimame. Amina. Kwa mimi najua nimesimama hapa naziwakilisha. Amina, watumishi wa Bwana. Haleluya. Kwa hiyo tajiri yoyote anayefikia kuwa tajiri kwenye ulimwengu huu, mpaka mbingu zifanyeje? Zikae. Labda kama anataka utajiri wa pembeni, na penyewe kuna vikao tena, lazima aende kwenye ile miungu ya kwao, ile miungu ya kwao imshushe kwa yule devil. Wakikutana kule wanamwambia Bwana, utafanya 1, 2, 3, 4, 5. Uko tayari? Anasema kulingana na kwamba Abeli ananitambishia sana na gari yake, niko tayari. Kwa watu wengine wanaingia kuzimu kwa sababu huku duniani wameuteswa. Watu mnaonunua magari msiendeshe.